Jirani, karibu.
Asante. Unakuja kwako hivyo? Naona mguu kutoka.
Nilikuwa naenda kusalimia majirani. Nilikuwa naona mlango umefungwa hapo, kumbe ulikuwa ndani.
Nilikuwa hapo ndani ndio hapo.
Sawa, ngoja nikuletee kiti.
Wala hata sikai, tuongelee tu hapa hapa.
Kwa nini tena?
Tuongee tu hapa hapa tuliposimama.
Kuhusu nini?
Wewe ni shoga yangu, nimekuja kukupa ushauri.
Kuhusu nini?
Na wewe ni mama mwenye nyumba na unatembea na mpangaji wako. Siku mkeo akija kugundua unafikiri kitatokea nini? Na mimi ni shoga yako, sitazalilika na mimi. Taonekana wote ni wale wale.
Yaani shoga yangu, yaani umetoka hapo unakuja kuniambia masuala ya mpangaji. Mpangaji mimi ni kweli nampenda, tena nampenda, nampenda haswa. Na sitakuja kumwacha. Ushiyong'ang'ana dunamu kwa shimwe wateseka kila siku. Mimi nampenda. Ushaelewa shoga yangu eh? Sema mengine nitakusikia, lakini kuhusu hilo hapana.
Ila mimi nimekuja tu kukupa ushauri. Ila likija kukukuta la kukukuta. Likija kukukuta la kukukuta. Shoga, mimi sipo. Jua yule ni mume wa mtu. Kama nimefanya kosa kukushauri nisamehe.
Usijali kuhusu hilo.
Haya shoga yangu, tuachane na hayo. Jana nimekuona kuna kijoro umevaa pambe hatari, sio hata umenunulia hapo, nataka uniazime.
We, umekipenda? Hayo sasa ni ndo mambo ya mpangaji. Ukiniona navaa napendeza, ni mpangaji huyo shoga yangu. Mpangaji ananipenda, ni hapa amekufa ameoza.
Haya ndo niazimege iko kijora mimi.
Sawa, usijali, mimi nitakupa.
Haya.
Haya, sawa.
Yamwi ushawishi mbaya usitawale maisha, chagua marafiki wa kukuinua juu. Mke na mume wajengane kwa upendo, familia.
Haya, shoga yangu niambie. Hivi kitambaa umechukua kweli?
Kitambaa nimechukua vizuri tu. Mpaka dakika hii ninavyokuambia sijakipeleka kwa fundi.
Nikupe pole tu. Yaani mimi sina hata siku mbili nishapeleka kwa fundi. Haya ndo mambo ya mpangaji sasa. Yaani mimi nikipiga simu hiyo moja, hela napewa chap.
Yaani mia ile sina. Unajua mia ile sina. Yaani hapa nifanye juu chini nikipeleke tu, sina jinsi.
Uende ushikuika dunia mgoshi wako. Uiene matokeo yakwe. Utajua mwenyewe. Oh, karibu.
Karibu. Karibu.
Mambo zenu.
Si wazima kama unavyotuona hapa na shoga yangu tulikuwa tunapiga piga story.
Haya.
Niambie.
Kwa habari gani tena? Wakati wanawake kama sisi ambao tunajipambania na kila jambo, ndio unazurura mpaka akili na kugeuka.
Sijakuelewa hapo.
Utanielewaje sasa udugu wangu? Mimi mwanamke, mume yupo lakini yupo kama mzigo tu ndugu yangu. Mimi ndo nijue kula, kuvaa, kila kitu. Yaani yeye yupo tu.
Shoga yangu.
Utazurura mpaka kichwa kinauma.
Kumbe uko kama mimi. Ila pole shoga yangu. Ndio wanaume hao.
Poleni kwa kweli. Hivi bado mnaendelea kukaa na mizigo? Inawasaidia nini sasa kama ni mizigo simtupe nje? Mimi si, ujinga sifugi. Yaani mimi mwanaume naongea neno hilo moja. Naangalia mtu anayenipenda. Hunipendi, unakaa tu kama mzigo ndani na kutoa nje.
Yaani wewe unaongea tu ndugu yangu, haja kukuta. Lakini akikukuta hata huwezi kuongea hivi.
Wacha.
Haya bwana. Mimi nimekuja kuwaona tu kwa leo jamani. Siku nyingine nitakuja kuwaona tena.
Haya, karibu.
Haya.
Sawa.
Nelka, inaonekana unamsikiliza sana mke wako. Tena unamsikiliza sana mke wako Nelka.
Ndiyo, hata mtaa mzima huu wanalijua hilo.
Nga kolinga mwasi na ngai eza na probleme nini? Naza mobali, esengeli nalinga mwasi na ngai.
Na ni vizuri sana kwa mwanaume kumpenda mke wake. Kuna shida kweli?
Nelka, mwanaume lazima awe mkali kwa mke wake, sio kwa mdhaifu kiasi hicho Nelka.
Rafiki yangu na wewe, usimsikize sana mkeo. Eh? Hujui ni udhaifu mkubwa sana unaoleta.
Boyebi na ngonga mosusu nga nazo comprendre bino te.
Aha, nimeshagundua kumbe wale ndio mwalimu mwanangu Nelka, eh? Nishajua sasa.
Po na moma nyonso tokovanda eza kaka Nelka osali boye, osali boye. Nga naza moto, soki nga nalakisi bolingo epai ya mwasi na ngai, eh? Budhaifu gani ama udhaifu gani ambao mimi nimeonyesha? Si ni kawaida mwanaume kumuonesha mke wake upendo? Sasa mimi nawaelekeza tucheke, tucheke. Yaani tunachekeana. Omoni siko hawa ndio tokobanda kusuana.
Mume wangu,
Na mke wangu.
mbona umejinunisha hivyo nini? Mbona una huzuni sana?
Mke wangu, kwenye mizunguko yangu leo nimemkuta mtoto wa Sifa na rafiki yake pamoja na Nelka mwanetu
Wamefanyaje?
wanamshawishi ili agombane na mkewe. Jambo mimi limeniuma sana, nimewaona kwa macho yangu mawili na masikio haya kusikia,
Umeona eh?
jambo ambalo limenisikitisha sana hilo.
Baba Nelka, umejionea mwenyewe?
Na mke wangu kabisa kabisa,
Ndio nilichokuwa nakitaka hicho. Maana mimi kila wakati niko naonekana mbaya hapa nyumbani. Kila nikimwambia mwanangu Nelka hanielewi. Ananiona mimi kama nampenda sana yule mwanamke. Kumbe yeye ndo mwenye matatizo.
Tujitahidi kwa hali na mali tupambane naye ili tumweke katika njia ya ustaarabu na kuishi vizuri na mkewe. Ila kitu kimoja mke wangu, nakuomba umuite Neema yaje hapa nyumbani tuzungumze naye kwa utaratibu ili aweze kuishi vizuri na mke na mumewe.
Mbona hapa umeniwahi tu kuniambia? Yaani hapa akili yangu yote iliwaza kumuita mkwe wangu.
Itakuwa vizuri. Asante sana.
Sasa hivi wala sichelewi mume wangu.
Asante mke wangu.
Nitaenda kumuita sasa hivi.
Jitahidi.
Nashukuru sana kama umejionea wenyewe. Maanake mwanangu Nelka alikuwepo ananiona mimi namfanyia ufiligisu kila wakati. Umeona eh?
Basi uwe na amani.
Sasa ndo anajionea mwenyewe.
Neema mwanangu, mimi nimekuita hapa kwa furaha tu. Leo mimi katika mizunguko yangu nimemkuta Nelka na rafiki zake wanamshawishi. Nimeona kwa macho yangu mawili. Kama kumbe tunahangaika na mwanetu, tunapata shida, tunateseka, kumbe ndo hawa vijana wanamshawishi mtoto wetu. Nimepata ukweli. Wewe tuwe na furaha, au si mke wangu?
Ni kweli mwanangu, umehangaika sana, umefedheheshwa sana, tumepambana sana kupigania maisha yako, ila Mungu amejibu. Nasikia mwanangu, yaani wewe ni mkwe wangu, sitotaka kuona mwanamke wa aina yoyote aingie katika ile nyumba. Tabia zako nazijua na nazielewa. Sasa ukweli ushabainika, sijui ataongea nini huyo mume wangu. Au sio mume wangu?
Sahihi kabisa.
Huyu ndio mkwe wetu, anatuheshimu, anatujali. Kwa nini tumwache?
Na mimi nampenda mke wangu.
Tutaletewa gubegube hapa, tutashindwa hata kukaa.
Hata maji atakuwa huko.
Umeona eh? Mwanangu, hongera sana, mtihani wetu tumefaulu. Kwa hiyo mimi nakuruhusu, nenda kapumzike mwanangu, na ukifika kule usihuzunike, Kuwa na amani kama zile za mwanzo. Alikuwepo anapelekeshwa tu. Mambo mengine yote mwachie baba. Au sio mume wangu?
Sasa mke wangu, nitalifanyia kazi.
Inatakiwa ulifanyie kazi.
Uwe na amani mke wangu. Bado tuna upendo na wewe.
Asanteni sana kwa sana.
Sisi tunasema asante. Sisi tunashukuru kwa hilo.
Kapumzike mwanangu, nenda.
Bado tuna upendo na wewe.
Nakupenda sana mwanangu.
Na mimi nawapenda pia.
Haya.
Asante mama. Asante mama.
Mume wangu, muda umeenda.
Na mke wangu.
Ngoja nikuandalie chochote kile ule sasa hivi.
Itakuwa vizuri mke wangu.
Na mimi mwenyewe leo nitakula nitashiba.
Pole.
Ukweli umejulikana.
Pole mke wangu.
Ngoja nikakuandalie.
Na basi pole mke wangu, asante.
Haya.
Yaani mwanaume unielewe. Nimekwambia tangu juzi ufue nguo, ila umefua tu nguo chache. Sasa naomba hizo nguo hapo zitakate. Na ukimaliza hapo, kazi nyingine nakusubiria ndani. Naomba tena ukaze mkono hapo. Mwanaume mzima, unajua kula tu. Fanya kazi ya eti niwe rais. Rais atakuwa wewe. Na usilegee. Nguo zinafuliwa hivi. Mzima, kaza mkono.
Nikuachie.
We! We! Naomba hizo nguo zifuliwe. Ha? Mwanaume mzima umelegea. Siangalie.
Nyundo alikuwa shujaa wa mtaani, lakini nyumbani akapoteza msimamo. Kila neno aliloambiwa akafuata, hata marafiki wakashangaa mabadiliko. Samu naye akasogea polepole, akasahau ndugu zake pembeni. Kila jambo aliamua kwa hofu moyoni, akisahau busara ya kusimama imara. Nyundo na Samu, sikilizeni rafiki, maisha ya ndoa yanahitaji busara. Mke ni mwenzi, si wa kuogopwa. Upendo na heshima hujenga familia. Nyundo na Samu, sikilizeni rafiki, maisha ya ndoa yanahitaji busara.
Baba, unajua mimi siamini nilichokiona kwa macho yangu.
Ndio mwanangu.
Yaani kiukweli nimeshindwa kuamini. Marafiki ambao wananipatia shauri, mimi nafikiria pengine weko zaidi yangu. Nazomona lokola miso na ngai ezokosa ngai. Nondi mate. Kiukweli mimi siamini.
Ndio maana nimekuchukua kwenda kule ukajionee mwenyewe kwa macho yako mawili, kwa sababu ungeambiwa kwa mdomo usingeelewa. Leo umejionea kwa macho yako mawili wenzio wanavyoteseka. Sasa ninachokuomba mwanangu, rudi nyumbani ukakae na mkeo, ushauriane naye vizuri, ujenge mapenzi tena upya, ikiwezekana muombe na msamaha.
Okay. Sawa baba, nimekuelewa. Acha mimi nirudi nyumbani.
Sawa mwanangu.
Yamwi Ushawishi mbaya usitawale maisha, chagua marafiki wa kukuinua juu. Mke na mume wajengane kwa upendo, familia iwe nuru ya jamii.